Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amezitaka jamii katika kaunti ya Lamu kuishi pamoja kwa amani na utangamano na kutatua mizozo baina yao kwa amani. Akizungumza hii leo wakati wa baraza la usalama katika uwanja wa Mkunguni, kaunti ndogo ya Lamu ya Kati, Kindiki amedokeza kuwa kiongozi yeyote wa kisiasa, kidini au jamii anayechochea ghasia na uharibifu wa mali atakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Kulingana naye, serikali itahakikisha kuwa wakazi wa kaunti ya Lamu wanafurahia mapato kutoka kwa bandari ya Lamu, ikiwa ni pamoja na fursa za ajira, elimu, afya, maendeleo na maendeleo ya miundombinu.
Letu kama serikali ni kuhimiza umoja wa jamii zote na kuhimiza heshima baina ya watu wote na jamii zote na dini zote katika sehemu hii yetu ya Lamu. Ningetaka kuhimiza umoja, uwiano na masikizano na heshima kati ya jamii asili ambayo imekuwa hapa tangu jadi na jamii zingine zetu ambao pia ni wenyeji wa Lamu lakini ambao walifika hapa baadaye. Sisi zote hapa ni kwetu. Lazima tuwe na heshima, tuheshimiane, tusiweke lugha ya madharau, ndio tujenge umoja wetu na tujenge usalama wetu. Kuna mambo ambayo tutaendelea kuwashughulikia kama serikali ili kuleta jamii zote pamoja. Lakini ndio huo umoja tuweze kuujenga, lazima kuwe na heshima. Tuache lugha ya madharau, tuache lugha ya kejeli, tuwe na heshima, tuwe na heshima baina yetu.